Ni msala mzito ambao unaendelea kati ya Paula pamoja na FAHYMA. Tunafahamu Paula alikuwa ni mpenzi wa RAYVANNY, lakini waliachana na alimkuta RAYVANNY akiwa na FAHYMA na wamezaa mtoto mmoja tayari. Sasa baada ya hapo akaachana. Sasa hivi bwana, story ambayo inaendelea ni kutokana na kile ambacho kinaendelea kwamba huyo kuitwa FAHYMA amemjia juu Paula akidai kwamba kuna jambo ambalo amelitenda sio zuri kabisa kwake yeye. Imekuwaje? Tunafahamu fika kwamba huyu Paula yeye pamoja na mama yake wana kipindi chao ambacho kinaitwa Behind the Gram Mom and Daughter. Of course ni reality show ambayo inaruka kupitia Zamaradi TV. Sasa bwana, katika kipindi chao mule ndani kuna baadhi ya vipande vimetumika vikimwonyesha RAYVANNY kipindi wakiwa kwenye mahusiano, so kimeingizwa mule ndani. Sasa kutokana na hilo limemkasirisha kweli kweli wa kuitwa FAHYMA ya kwamba kwa nini mume wake aonekane kwenye hicho kipindi. Sasa kutokana na hilo huyu wa kuitwa FAHYMA akaamua kuandika ujumbe huu kwamba sitaki mazoea ya kipuuzi na mwanaume wangu, kwani kulikuwa na ulazima gani kwenye hicho kipindi chenu kuweka vipande vyake? Oya, sitaki mazoea kabisa. Huyo aliye naye sasa hivi si mngemuweka? Kulikuwa na ulazima gani kumweka RAYVANNY wakati alishatoka huko kitambo? Umeona akahoji hivyo, afu akaongeza, naomba muwe na heshima na familia za watu. Hakukuwa na ulazima kumweka mwanaume wangu kwenye hicho kipindi chenu. Ingependeza zaidi mngemtumia mtu mliye naye kwa sasa. Please, sitaki drama na familia yangu, mtumieni mtu wenu ambaye mpo naye kwa sasa, huyu ni wa kwangu, mwacheni kabisa. Akaandika hivyo wa kuitwa FAHYMA. Bomu hilo kalilipua kwa huyu Paula. Sasa Paula na yeye kaamua kujibu mashambulizi. Imekuwaje baada ya huyu FAHYMA kumjia juu sana, kwa nini wametumia vipande hivyo vikimwonyesha RAYVANNY kipindi kile wako kwenye mahusiano? Amekuja kujibu, ameandika kama ifuatavyo huyu Paula: shangazi, hebu relax kwanza, huo muda unaofanya kuropoka ungekaa na huyo unayemuita mume wako umuulize amefikaje fikaje hapo, ilikuwaje mpaka kashutiwa, maana hiyo kipindi tumeshuti tarehe 24 Machi 2023. Kwa hiyo ungekaa naye umuulize vizuri kuliko kuja kuropoka upuuzi hapa. Waulize na hao mashemeji zako waliomleta Bagamoyo saa 8 usiku. Hiyo ni reality show na huo ndio ukweli. Wakati yuko na wewe alikuwa na mimi pia. Nimeondoka mwenyewe baada ya kuona tunachanganywa tu. Nimekupisha uendelee kupigana. Ningetaka mpaka leo tungekuwa tunang'ang'ania bwana mmoja, but it is not worth it. Angalau una sababu ya kupigana maana umezaa naye. I'm young and beautiful, na ndio maana naendelea na maisha. Huyo ni mwanaume wako na wala simtaki, kaa naye. Hiyo unayoiona sio drama, ilikuwa kweli na huyo ni yeye. Bye. Ongeza, alivyokuja alikuwa ana haki ya kukataa asirekodiwe na alikubali mwenyewe. Kwa hiyo ungetulia tu, maana hujui chochote. Usione watu tunakaa kimya kila siku kaisi sisi ni wapumbavu. Akaandika hivyo wa kuitwa Paula. So akamjibu FAHYMA. RAYVANNY naye akaja akatia nondo yake hapo, nyundo nzito kweli kweli. Akaandika, yo respect my wife, nafata maelekezo uliopewa, mume wake asitumike hapo. Afu anaweka emoji za kucheka, alafu asema don't use my image without my approval. Akaandika hivyo RAYVANNY bwana. Kwa akamjibu Paula. Bwana mambo ni mazito kweli kweli. Sasa bwana, kutokana na hiyo sintofahamu mambo yakawa ni mazito, wamejibishana hivyo, na kinachoendelea sasa hivi ndicho hicho ambacho nimekujuza hapo. Hatari kweli kweli. Bwana nini kitaendelea? Hebu subscribe hapo alafu endelee kupata mambo mengi zaidi kupitia Msasa Online, kwa sababu hii vita ndo kwanza imeanza. Nini kitaendelea? Kaa na sisi Msasa kisasa zaidi.